Vizuri, vizuri mwalimu.
Tulifaa tuzungumzie maswala ya kijumla kuhusu insha. Hii karatasi ya insha, Maliba, ni karatasi ambayo huwa ni alama 40. Shida ambayo tunapata ni kwamba wanafunzi wengi huwa wanakasumba kwamba insha ni rahisi, kwa hivyo watasoma. Hata kama ni wewe utaulizwa unasoma nini, na anapaswa kufanya nini? Kuandika tu insha, nitaandika, mbona nisome? Kwa hivyo shida inaanzia pale, na ukiangalia watahini wengi wanasema kwamba wanafunzi ambao huenda hawapiti mtihani wa Kiswahili huwa wanafeli insha. Kwa hivyo iwapo mwanafunzi atafanya vizuri katika karatasi ya insha, basi kuna uwezekano wa kupata alama za juu. Hata ukipata alama ya A katika karatasi ya pili na alama ya A katika karatasi ya tatu na insha ufeli, unaweza pata aidha A ondoa ama B ongeza.
Aha.
Kwa hivyo hii alama ya A itakukwepa. Na ndio maana nataka wanafunzi ambao wananitazama sasa hivi na walimu waazamie sana karatasi ya insha. Karatasi ya insha, na vile vile wahakikishe kwamba vipengele vya kimsingi, mojawapo ikiwa urefu wa insha, uzingatiwe. Insha, urefu wa insha.
Urefu wa insha. Aha.
Wamesema andika insha maneno 400 yasiyopungua 400. Tayari ukishaandika maneno 300, hiyo insha ina upungufu wa urefu. Na insha wanaanzia pale kwamba insha ambayo ni fupi, iwapo ni robo tatu, ile meta 3/4, kwa hivyo haijajaa, wanatoa alama 5. Kwa hivyo kabla hajaanza kusahisha una alama 15. Kwa hivyo alama ni 20. Kamili ni alama 20. Kwa hivyo insha yako ikiwa na urefu tayari, tukianza kuiangazia tunaiangazia ikiwa na alama ngapi? 20. Ikiwa ni robo tatu, alama 15. Nusu, insha ambayo ni nusu, kwa hivyo maneno kama 200 inaanza kusahihishwa kwa alama ngapi? 10. Alafu insha ambayo ni robo, ile tunasema quarter katika Kiingereza, unaanza kusahihishiwa kwa alama 5. Sasa unaona kitu cha kimsingi cha kwanza ni nini? Urefu. Na ni agizo, hata ukiangalia karatasi ya insha yenyewe wao wanaandika kwamba andika insha isiyopungua maneno 400. Ni ukifungua tu kwenye maagizo kabla hujafungua ndani. Haya ni maagizo ya kijumla. Unaambiwa karatasi hii ina insha ngapi? Maswali manne. Insha ya kwanza ni ya lazima. Hayo mengine chagua katika insha ya 3, 4, 5 na 6. Lakini mwaka huu sasa hawajakuwa na insha ngapi? Ya 3 na 4. Walibadilisha kidogo. Kuna insha ya maswali mawili tu. Na swali la kwanza na la pili. Swali la pili kuna sehemu ya A au B au cha. Kwa hivyo swali la pili na maswali matatu, A, B, cha, unachagua moja. Kwa hivyo utakuwa unafanya swali la pili A, pili B au pili cha. Kinyume na miaka ambayo imetangulia ambapo ilikuwa ni swali la kwanza, la pili, la tatu, la nne. Swali la kwanza lazima unafanya la pili, tatu au la nne. Unafanya maswali mangapi? Mawili. Kitu kingine ambacho kinawapoza wanafunzi na mara hiyo wamesisitiza sana ni lugha. Wanafunzi ambao hawana lugha ambayo ni komavu, lugha ambayo ni lugha ambayo imeshamiri lugha kwasi, walikuwa wafanyi vizuri katika insha. Kwa hivyo wale wanafunzi ambao walikuwa wanaandika, kwanza kuna wale wanafunzi wanafanya makosa ya sarufi sana. Tayari sasa hapo unajua insha wewe hauna lako, sababu insha unazungumza kupitia lugha ya Kiswahili, na tunataka tuone pia ubunifu wako na uwezo wako wa kutumia lugha ya Kiswahili.
Mwalimu, pale pale, insha yoyote ile inahitaji yule mwandishi kutumia lugha komavu ama kuna baadhi tu ya insha ambazo zinahitaji lugha nzuri?
Sasa hivi ni insha zote tu, insha zote zinatumia lugha komavu.
Lakini mwalimu,
Na lugha komavu tunasema tumia tu misamiati.
aha,
Kitu ambacho kwa mfano wewe tu Maliba, hata kwenye tasnia hii ya wanahabari, kitu ambacho kinafanya wa Kenya wanapenda wanahabari fulani ni kwa sababu ya ukwasi wao wa lugha.
Na ukweli.
Maliba, kuna mwanahabari ataripoti, tuseme kwa mfano jamaa fulani achomwa na chai na mwisho wa siku akakimbizwa hospitalini na majeraha ya koo. Kuna mtu ambaye ataisema na isikuwe na mshiko.
Na ukweli.
Atasema tu katika habari za kuhuzunisha, jamaa mmoja alichomwa na chai akiwa anakunywa chai asubuhi na amekimbizwa, sasa hivi tunavyozungumza yupo hospitalini. Kuna mtu ataileta aisuke, unaona? Alafu watu waone kama ameifanya vizuri sana. Sasa hawa watu wawili si sawa, lakini ujumbe ni ule ule.
Je, insha ya barua pia inahitaji lugha komavu?
Ni lugha komavu. Lugha komavu. Kwa mfano, unaandika barua rasmi au barua kwa mhariri. Unaandika barua kwa mhariri ukilalama dhidi ya ongezeko la utovu wa nidhamu shuleni. Kwa hivyo unamwandikia mhariri wa barua, Barua hii ni kwa mhariri. Unaandika kuhusu nini? Ongezeko la utovu wa nidhamu shuleni. Mtu atasema nachukua fursa hii adimu kukuandikia kwa moyo ambao ni mzito kuhusu swala ambalo limedidimiza na kuduaza maendeleo ya wanafunzi shuleni. Na pale pale, je, wanafunzi wetu wanaelekea wapi? Aeke swali. Unaweza ni anazungumza ni insha anaandika. Lakini mwingine andike tu hapo kwamba ninaandika barua hii kwa sababu kuna utovu wa nidhamu shuleni. Moja, wanafunzi wanavuta bangi. Tatu, sasa hawa watu wawili lugha yao si sawa, lakini ujumbe ambao wanapitisha ni ule ule. Kwa hivyo wakati tunaangalia ubunifu, huyu mwanafunzi mwingine ambaye ameandika lugha ambayo ni lugha ambayo imekomaa ana alama kwa sababu yeye ni mbunifu. Na mwisho wa siku tunasahisha pia vile vile ubunifu wa mwanafunzi. Ndio maana wanafunzi wanafaa waanze kutafuta, na ndio maana wakati unaenda kusomea wanahabari, kitu kingine ambacho wanaangalia sana huwa ni nini katika kozi ile? Wataangalia lugha yako ya Kiswahili na Kiingereza.
Kiingereza.
Mbona wanaangalia?
Ukweli.
Mbona wanaangalia? Kwa sababu wanataka wapate yule ambaye ni bora. Ndiposa wakati unapewa kazi kutangaza, kwa mfano, utakuwa unatangaza kwa njia ambayo ni faafu. Naam. Ndio maana lazima hiyo lugha iwe lugha ambayo ni komavu.
Alafu pia mwalimu, pale pa urefu wa insha tumo mbioni, naambiwa kwamba kule wakati ambapo mnasahihisha hii mitihani mara nyingi huwa mnasahihisha kwa kuangalia hela.
Naam.
Kwa mfano ukisahihisha karatasi mbili hizo ni shilingi fulani.
Naam.
Mwalimu, utapata wapi muda wa kuangalia kwamba Maliba ametimiza maneno 400?
Hamna kazi rahisi kama hiyo ya kujua idadi ya maneno. Ungeniambia pengine kazi nyingine tofauti ya kuandika, kama pata alama 20, kuandika hiyo 20 inachukua muda sana kuliko kujua urefu wa insha. Kuna ile tunaita tajriba. Utaangalia tu hiyo karatasi, ni kila mwanafunzi ana karatasi sawa. Kwa hivyo ni kuangalia tu insha ya kwanza umefungua, wanajua maneno 400 ufika wapi. Akifungua hivi tu ameangalia na macho tu atajua. Ni kitu umekuwa ukisahisha kila wakati. Maneno 400 unajua inafika hapa. Na iwapo mwanafunzi ana hati ndogo sana itakuwa inafika mahali fulani. Kwa hivyo utaangalia tu unajua kama ni robo ama robo tatu. Si lazima usihesabu yale maneno moja kwa moja.
Kwa sababu mimi hati yangu kubwa sana.
Sasa wewe lazima hawatakuangalia sawa na wengine, watataka pengine ufike uende kurasa mwingine, kwa sababu unaandika pengine maneno 4 kwenye mstari mmoja. Na kuna yule ameandika maneno 7 8 kwa mstari mmoja. Hamwezi andika kurasa sawa. Huyu maneno 4 katika mstari mmoja anafaa kuwa na kurasa nyingi. Ndipo sawa ametimiza urefu wa insha. Huyu ambaye anaandika maneno 7 8 katika mstari mmoja hapaswi kuandika kurasa nyingi sana, kwa sababu maneno yake ni madogo, kwa hivyo anachukua nafasi kidogo. Wewe ambao unaandika maneno makubwa utachukua nafasi kubwa, kwa hivyo lazima utakuwa na kurasa nyingi.
Kuna uwezekano wa mwanafunzi kupata alama 20 juu ya 20 mwalimu?
Haijawahi fanyika, pengine Yesu akirudi. Yesu akirudi haijawahi fanyika. Haiwezekani. Hata katika lugha yako ya mama unafanya makosa. Hata ukiwa mkwasi utafanya makosa na lugha ya mama. Hamna mtu, hata mimi mwalimu nikipewa insha leo hii siwezi pata 20 juu ya 20 na mimi mwalimu. Lazima makosa yatatokea.
Makosa kama yepi ambayo unahisi kwamba inaweza ikamnyima mwanafunzi, makosa ambayo huwa mnakumbana nayo mara nyingi kwa hizi insha, yepi ambayo unahisi kwamba mara nyingi huwa wanafunzi wanakosea na wanastahili kurekebisha?
Moja ambayo huwa ipo karibu kila sehemu ni makosa ya hijai na sarufi. Wanafunzi wengi lazima wafanye makosa ya hijai na sarufi. Nilikuwa nazungumza na walimu wa Kiingereza, wakaniambia Kiingereza watoto waliona moto sana. Mwanafunzi amepata, kuna kitu kinaitwa cloze test kwenye Kiingereza pale, ambapo huwa unapewa sehemu fulani kifungu na unatoa baadhi ya maneno fulani. Kwa hivyo ni alama 10, ni maneno 10 unafaa ujaze yale maneno. Naambiwa kuna wanafunzi wengi walikuwa wanapata. Kwanza kupata hayo maneno ni shida. Sasa kuna yule ambaye amepata. Lakini tena katika kusahihisha walikuwa wanasema kwamba yule ambaye herufi zake haziendani na za alfabeti, pengine ameandika cha na cha ameandika na cha alfabeti si haziingiani, anapata 0. Kama alikuwa anaandika kwa mfano mama, na hiyo mama yake hii ma ya kwanza ni kubwa, lakini pale kwenye mwanya hiyo mama ilikuwa katikati ya sentensi, kwa hivyo hakuanza herufi kubwa, neno lote lile linaangushwa. Kwa hivyo anapata ni 0. Wanakuambia kwamba hii ni lugha na lazima tuangazie sheria zote za Za lugha. Sasa unapata mwanafunzi anatoka kwa mtihani amefurahi kwamba hii amekwagura kila kitu, lakini akifika pale kizungumkuti, sufuri. Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu ambavyo wanafunzi wanafanya. Niliwaambia moja kati yazo ni nini? Kufanya makosa ya hijai. Hiyo nimezungumzia. Kisha kuna sarufi. Kuna wale wanashikanisha maneno, anaandika kwa sababu kama neno moja na anafaa andike kwa sababu.
Sababu.
Kuna yale mengine anatenga. Teknolojia unafanya anaandika teknolojia na neno moja. Kwa hivyo hilo kosa ni la sarufi. Kuna makosa ya sarufi na kuna makosa ya hijai, vitengo ni viwili tofauti. Kitu kingine ni pengine insha yake hajazungumzia, kama amefikisha urefu hana hoja za kutosha. Unaweza kuwa umeandika insha lakini haujazungumza na mtahini. Wamekwambia uandike kuhusu namna ya kuimarisha viungo vya mwili. Kwa hiyo tunataka tuone hizo namna. Utuambie kufanya mazoezi kila wakati, kuwa na lishe bora, kuwa na daktari kila wakati unaposhikwa na matatizo. Tunataka tuone hizo hoja. Lakini sasa umeandika tu mazoezi ya viungo vya mwili ni muhimu katika maisha ya binadamu, binadamu anafaa kufanya mazoezi. Unajua baada ya kuna kitu umetuambia. Swali limesema upeane nini? Manufaa ama namna. Kwa hivyo lazima upeane namna. Usipopeana namna unafanya kazi bure.
Wewe unayetahini huyu mtahiniwa, sheria zinakuruhusu umpe alama ngapi kama ni chini sana mwalimu? Mwanafunzi amefanya vibaya sana, kazi yake mbovu kabisa, sheria zinakuruhusu kumpa alama ngapi?
Yategemea. Yategemea na huyo mwanafunzi. Yategemea insha yake ameandika vipi. Kuna wale ambao hata wanapata 2.
2 juu ya 20.
Naam. Kuna wanafunzi huku nje hata jina kuandika ni tatizo. Akianza kuandika hamna kitu anaandika. Hauwezi ukasoma. Kumbuka insha wamesema kwamba insha iandike kwa lugha ya Kiswahili. Yeye ameandika lugha hata uelewi, kwa sababu vitu vyake ukisoma hakuna Kiswahili pale. Hamna.
Naelewa.
Anaandika tu ni zile herufi anazikusanya pamoja, anaweka pamoja. Si hata neno la Kiswahili. Mtu kama hata anapewa moja. Mpatie 0 1 kwa sababu ameandika. Na pia vile vile tarakilishi haichukui sufuri. Kwa hivyo mpe tu 0 1 maliza, kwa sababu hana insha. Kwa hivyo inategemea na kiwango cha mwanafunzi. Je, sasa umesaisha kiwango cha mwanafunzi ni kipi na anafanya makosa yepi? Kwa hivyo inategemea. Unapewa 0 0 1, kuna 0 2, 0 3, 0 4 kwenda hivyo. Lakini wengi wapiti 18.
Wengi.
Wengi wapiti 18. Wale bora wanakuwa 17, 16, 17, 18 ikienda sana. Lakini kuna mwaka hata 18 inakosa.
Mwanafunzi akipata 10 juu ya 20 amefanya vizuri
Ni wastani hiyo. Naam. Wale inatakana wanafunzi wale ambao kuna kiwango cha wastani 10, kwa sababu alama ni 20, kwa hivyo ukipata 10 hiyo ni wastani.
wastani.
Hiyo nasema ni average ya Kiingereza.
Nini ambacho kinachangia wanafunzi wengi hawafanyi vizuri kwenye insha?
Kitu cha kwanza tu tunavyozungumza ni kwamba hawana ukwasi wa lugha. Hawezi ukawa mbunifu kama uelewi lugha. Na watu kama hao ndio maana unaona nimekuambia kuna baadhi ya kozi ambazo wanahakikisha kwamba mwanafunzi amepita Kiswahili na Kiingereza. Kwa kama utangazaji kwa mfano, nitarudia tu utangazaji. Wajua mwanafunzi ambaye hana umilisi wa lugha na ukwasi wa lugha hawezi akafanya kazi kama mtangazaji.
Ukweli.
Hawezi kabisa. Na ndio maana wakati na kitu gani kitafanya huyu mwanafunzi apate hiyo kozi kupata alama ya A katika Kiswahili ama alama ya B ama hata mara nyingi ni alama ya B na A. Hizo ndio alama nzuri za kupata kozi kama hizo. Lakini mwanafunzi ambaye anapata alama ya A inamaanisha huyu mwanafunzi anaelewa lugha. Ndio maana insha alipita, sarufi amepita, fasihi amepita. Kwa hivyo tayari anaonyesha umahiri wake katika hii lugha. Na ndio maana akienda kufanya kozi ya wanahabari, anaweza akafanya wanahabari kwa njia ambayo haina mshike mshike. Na ndio maana tunasema kwamba kuna kila kozi ina baadhi ya masomo ambayo yanaangaliwa. Kuna injinia ambaye hatutaki apate hiyo A katika Kiswahili, lakini anafaa apite Kiswahili ndipo apate alama nzuri. Lakini wakati anaenda kufanya kozi yake ya uinjinia, wataangalia hesabu na fizikia pengine na kemia. Waona?
Lakini mwisho wa siku hizi kozi ambazo tunazungumzia zote, kwa njia moja ama nyingine, lugha ni muhimu sana. Lugha ya Kiswahili, kuna lugha ya Kiingereza na kuna ile tunasema lugha ya ishara, Kenya Sign Language. Siku hizi wanaichukua kama lugha pia. Kwa hivyo ni tatu hizo: Kenya Sign Language, hiyo lugha ya ishara, alafu kisha kuna Kiswahili na kuna Kiingereza. Lakini nimesema wanafunzi wengi ambao hawafanyi vizuri katika karatasi ya Kiswahili, haswa insha, ni wanafunzi ambao hawana umilisi wa lugha.
Mwalimu, katika karatasi ya Kiswahili kuna karatasi ya kwanza, ya pili na Na ya tatu.
Ya tatu. Naam.
Je, ya tatu ndo ya insha?
Fasihi. Insha ni karatasi ya kwanza.
Karatasi ya kwanza.
Naam.
Hizi karatasi tatu hizi za Kiswahili, mwanafunzi anastahili kuweka wapi maanani, nguvu zote, ndo labda afanye vizuri kwenye karatasi yote?
Naam. Karatasi zote tatu. Zote tatu. Zote tatu, kwa sababu ukifanya makosa kwa karatasi moja, A itakutoka. Zote tatu. Uweze ukapita, huenda ukafanya ukaweka maanani karatasi, useme kwa mfano karatasi ya pili mimi nina matatizo, wacha ni ng'ang'ane karatasi ya tatu na ya kwanza. Ukapita vizuri karatasi ya tatu na ya kwanza, na karatasi ya pili ukafanya vizuri lakini si sana. Kutofanya vizuri na si sana, hiyo tayari inakutoa kwa A. Utapata aidha A ondoa ukijaribu sana ama B ongeza. Kwa hivyo karatasi zote tatu unafaa kutia maanani.
Karatasi hizi tatu mara nyingi wanafunzi hufanya wapi vizuri?
Mara nyingi inategemea mwaka. Kama mwaka huu karatasi ya tatu kiliwaramba, tutakuwa tunazungumzia kipindi kijacho muda mchache kuanzia sasa.
Aha.
Waliona moto.
Kwa nini waliona moto?
Tutakuwa tunazungumzia. Kwa hivyo wakati mwingine unapata karatasi ya tatu inaokoa.
Aha.
Kuna mwaka unaweza pata karatasi ya pili ambayo watu hawapendi sana, pia wanasema kuna masuala mengi pale ya changamano ya masuala ya sintaksia na semantiki na kadhalika, lakini tena pale unapata wakati mwingine wanapita. Kuna wakati wanapita kwa sababu unapata isimu jamii pengine ni rahisi, kisha kuna ufahamu, majibu yako pale, kisha kuna muhtasari kufupisha. Kwa hivyo unapata wakati mwingine karatasi ya pili pia inawainua. Sasa ndio maana nimesema tie bidii karatasi zote. Hujui mwaka wako mtihani itakaa vipi. Ile karatasi ambayo wewe unasema kwamba hutaki kutilia maanani kwa sababu ni ngumu, mwaka wako naye sasa karatasi inakuwa rahisi. Ile yako ambayo umeweka nguvu yote kila wakati, na mwaka huo sasa wanakaza.
Kuna mtihani rahisi, mwalimu?
Kuna mtihani rahisi. Mtihani rahisi kulingana na jinsi ambavyo umejiandaa.
Umejiandaa.
Hujaona kaka Maliba, mtu umeenda kwenye mtihani hivi unafungua karatasi, unapata maswali ambayo kila kitu unajua. Lakini kuna wakati mwingine pia unaenda kwenye mtihani, unafungua karatasi, unajaribu kufungua karatasi ya ukurasa wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, umefika mwisho, hakuna kitu. Lakini wakati mwingine pia unafungua tu unapata kujaribu kuangalia kwanza uone kama kuna kitu unaelewa, unapata vyote ambavyo vipo pale umepitia. Kwa hivyo inategemea na jinsi ambavyo mwanafunzi amejiandaa. Mtihani unaweza kuwa rahisi, hamna uwerevu kwa mtihani. Mtihani huwa rahisi kulingana na maandalizi yako, si kulingana na uwerevu wako. Unaweza kuwa mwerevu, una akili, lakini kama umejiandaa vibaya, mtihani bado utafanya nini? Utakuletea shida. Kwa hivyo mtihani huwa rahisi, lakini kutegemea maandalizi ya mwanafunzi.
Maandalizi ya mwanafunzi. Mtazamaji, ndo usemi wa mwalimu, dakika 3 ndo hizo zimekwisha katika baada ya saa 5 asubuhi. Sisi tunaomba tukomee pale awamu ya kwanza. Awamu ya pili ni sekunde za kuhesabu kuanzia sasa. Endelea kusikiliza na kutizama West TV. Kipindi ni Dawati la Lugha. Siku zote mwelekezi ni Hiran Mugaisi. Mimi ni Maliba Mike Omusungu. Tunarejea na mwalimu papa hapa kuendeleza Kiswahili.